Mara nyingi unapoenda mahali pa geni hauelewi hitaji gani watu wako nalo. Kwa hivyo nilipokuwa ninaomba, Mungu akaniambia niendelee na kile ambacho nilikuwa ninapanga kuhubiri kwa kanisa letu kule Kitale. Kule Kitale tumeanza series ya mahubiri, hupenda kuhubiri katika series, na series ambayo ninaendelea nayo ni kuhusu kumjua Mungu kupitia kwa sifa zake. Katika Kiingereza wanasema knowing God through his attributes. Tunaposema sifa za Mungu, kwa Kiingereza wanaita attribute, ni nini? Ni kile kitu ambacho kinamfanya Mungu kuwa tofauti na vitu vingine. Kwa hivyo unapomjua ya kwamba huyu Mungu ambaye unamwamini ako zaidi ya miungu zingine, itakusaidia kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kwa sababu umeelewa ni nani ambaye unamwamini. Kwa hivyo nataka tuangalie tu sifa ya kwanza, na Mungu akitusaidia wakati mwingine labda tunaweza endelea, lakini nataka tuangalie sifa ya kwanza, na tunapoangalia katika hiyo sifa ya kwanza, nataka tuangalie katika kitabu cha Isaya mlango ni wa 40. Isaya mlango wa 40 na mstari wa 28. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo nataka umjue Mungu kama nani katika maisha yako. Isaya mlango ni wa 40 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, "Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable." Hili ni swali ambalo tunajiuliza ama tunaulizwa na huyu mwandishi. Anauliza swali ya kwamba je, haujawahi kujua? Na kitu muhimu ya kwamba ukapate kujua, sio tu kusikia kuhusu, lakini kujua wewe mwenyewe. Na Paulo anapowaandikia Wafilipi anasema ya kwamba nataka nimjue yeye.
Praise the Lord.
Kwa hivyo hili ndio swali ambalo neno la Mungu linatuuliza. Je, haujawahi kusikia? Haujawahi kuelewa kuhusu huyu Mungu, Mungu wa milele, everlasting God, ya kwamba yeye is the creator.
Yes. Praise the Lord.
Nataka umuone Mungu wako kama muumbaji.
Hallelujah.
Na neno la Mungu linasema ya kwamba haujawahi kujua ya kwamba yeye ambaye aliumba ulimwengu wote, huyu Mungu yeye hachoki. Huyu Mungu ambaye unamwamini, huyu muumbaji, ya kwamba sio mtu ambaye anaweza kuchoka.
Yes.
Nataka umwelewe huyu Mungu wako kama muumbaji katika maisha yako.
Amen.
Wakati mwingine kama wanadamu unafanya vitu na unafika mahali unachoka. Kule kwetu Kitale kuna mtu ambaye Mungu alimbariki ana shamba nyingi, na anapokuwa na shamba nyingi, ikawa ya kwamba yeye ndio alikuwa analima kwa sababu ana mashamba mengi kuliko wengine. Wakati mmoja nikaambiwa ya kwamba anataka sasa kukodesha watu walime mashamba yake.
Na nilipokuwa ninaongea naye akaniambia, "Mimi nimechoka." Yeye amelima, amelisha wananchi mpaka amefika mahali amechoka. Na anapofika mahali amechoka, ikawa ni ya kwamba sasa awachilie watu wengine nao wafanye. Nataka uelewe, huyu Mungu ambaye unamwamini sio Mungu ambaye anaweza kuchoka.
Amen.
Huyu mkulima alifika mahali akasema, "Mimi nimechoka, wacha watu wengine nao wafanye hiyo kazi."
Hallelujah.
Lakini Mungu wako hawezi akachoka ya kwamba anawacha mtu mwingine afanye hiyo kazi. Yeye hachoki. Amen.
Praise the Lord.
Anapofanya hiki, hatafika mahali aseme, "Mimi nimechoka, wacha mtu mwingine afanye." Yeye ni muumba. Amen.
Amen.
Na unapomjua Mungu wako kama muumba, unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema, pale mwanzo palikuwa, Mwanzo mlango wa kwanza, in the beginning God created. Pale mwanzo Mungu aliumba. Amen.
Amen.
Na tunaona vitu ambazo Mungu aliumba. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, aliumba kwanza mbingu na nchi, akaumba kila kitu ambacho kiko kwenye mbingu, na akaumba kila kitu ambacho kiko kwenye nchi.
Yes.
Kitu cha mwisho ni ya kwamba akamuumba mwanadamu, akakuumba wewe, akaniumba mimi.
Yes.
Amen.
Amen.
Na kwa nini Mungu alituumba? Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alituumba ili tukapate kumfurahia. Kwa hivyo katika maisha yako, nataka uelewe ya kwamba huyu Mungu ambaye alikuumba anataka ukapate kumfurahia kwa sababu alikuumba ili ukapate kumfurahia katika maisha yako.
Hallelujah.
Na unapomjua Mungu kama muumba, wakati mwingine kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani na tunaona ya kwamba haya mambo ni magumu katika maisha yetu. Unapoona yale mambo magumu katika maisha yako, nataka uelewe ya kwamba una yule mtu ambaye ni muumba.
Amen.
Kwa hivyo unapofikia hili jambo limekuwa ngumu katika maisha yangu, siwezi, nenda kwa yule ambaye ni muumba na umwambie, "Haya mambo siwezi katika maisha yangu, naomba ya kwamba ukapate kuniwezesha."
Amen.
Wana wa Israeli walimjua Mungu kulingana na majina yake, na yale majina ya Mungu yalikuwa yanaonyesha sifa zake. Nataka tu tuangalie kwa ufupi kuhusu haya majina ya Mungu. Jina la kwanza la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, neno la Mungu linaposema ya kwamba, "In the beginning God," pale mwanzo Mungu aliumba. Amen.
Amen.
Katika Biblia ya Kiebrania, hilo neno ambalo linatumika kama Mungu ni Elohim. Na maana ya Elohim ya kwamba ni the strong one, mwenye nguvu.
Amen.
Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba wewe uliumbwa na mwenye nguvu.
Amen.
Na unapofika mahali mambo yanakuwa magumu katika maisha yako, elewa ya kwamba una mwenye nguvu ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Na unapoelewa ya kwamba una mwenye nguvu ndani ya maisha yako, haijalishi ni mambo gani utapitia ndani katika maisha yako, elewa wewe uko na mwenye nguvu.
Amen.
Daudi alimjua Mungu kama mwenye nguvu.
Amen.
Na Daudi anapomjua Mungu kama mwenye nguvu, kuna mambo ambayo Mungu alifanya katika maisha yake, akaelewa ya kwamba yeye anamwamini mwenye nguvu. Na hiyo ndio jambo ambalo ningelipenda wewe ukapate kumwamini Mungu katika maisha yako, ya kwamba wewe unamwamini mwenye nguvu.
Hallelujah.
Wakati mmoja wana wa Israeli wakawa wanapigana na Wafilisti, na wanapopigana na Wafilisti ikafika mahali ya kwamba wana wa Israeli wengi wanaogopa wale Wafilisti, kwa sababu Wafilisti walikuwa na mpiganaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alikuwa mwenye nguvu, Goliath alikuwa mwenye uwezo, na ikawa ni ya kwamba wengi wanamuogopa Goliath katika maisha yao. Na walipokuwa wanapigana na Wafilisti, Daudi akawa ameenda kupelekea ndugu zake chakula, na anapopelekea ndugu zake chakula, akaona sana watu wanamuogopa Goliath. Goliath akafika mahali akaanza kuwadunisha Waisraeli na Mungu wa Waisraeli. Daudi alipoenda akasikia vile Goliath anasema, hebu mkapata kuleta yule mtu ambaye na anaweza kupigana na yeye. Hakuna yeyote ambaye alijitokeza kwenda kupigana na yeye. Daudi akauliza, atafanyiwa nini yule ambaye ataenda kupigana na huyu Mfilisti?
Amen.
Kwa hivyo akaambiwa kile ambacho atafanyiwa mwenye ataenda kupigana na huyu Mfilisti, mfalme hata amuru ya kwamba awa anatoa koti, jamii yao yote itakuwa huru. Kwa hivyo Daudi akasema, nitaenda kupigana pamoja na huyu Mfilisti. Filisti alipomuona Daudi, alikuwa ni mtu mnyonge, mtu mdogo, na yeye mwenyewe anajiona ni mtu mkubwa katika maisha yake. Akajiuliza, mimi nimekuwa ndege, mbona mletea mtu kama huyu apigane pamoja na mimi? Daudi akasema, yule Mungu ambaye unamdunisha hivi leo atanipatia ushindi juu yako na mwili wako utapewa ndege za angani.
Amen.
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 Kuna kitu ambacho Daudi aliona wakati alikuwa anaenda kuchunga mifugo za baba yake. Kuna wakati ambapo alikuwa anashambuliwa. Wakati mmoja akashambuliwa na simba, ya kwamba yule Mungu mwenye uwezo akampatia nguvu, akamrarua simba kwa mikono yake. Wakati mwingine ikawa dubu tena ikakuja, akaona Mungu mwenye uwezo akampatia nguvu, akamrarua kwa mikono zake.
Hallelujah.
Nataka uelewe ya kwamba yule Mungu ambaye unamwamini ni Mungu mwenye nguvu zote.
Amen.
Elohim.
Hallelujah.
Na anapokuwa Mungu mwenye nguvu zote, na Mungu ambaye atakupatia nguvu kinyume ya nguvu zote ambazo utakutana pamoja nazo katika maisha yako.
Hallelujah.
Kwa hivyo Daudi alipoenda kupigana na Goliath, alichukua mawe na ile kitu ambacho alikuwa anatumia, mawe matano. Inaaminika ya kwamba Goliath walikuwa watu kama watano wa nguvu kama hizo, na Goliath ndiye alikuwa mkubwa wao. Kwa hivyo Daudi alipochukua jiwe akakonga Goliath, akakongwa akaanguka chini. Na vile Daudi alivyosema ya kwamba mwili wako hivi sasa utapewa ndege za angani wale, alianguka na mwili wake ukapewa ndege za angani, wakala na ndege za angani. Amen.
Amen.
Nataka uelewe ya kwamba unamwamini Muumbaji.
Amen.
Na unapomwamini Muumbaji na yule mwenye uwezo katika maisha yako, anaweza kukuumbia nguvu ambazo wewe hauna.
Hallelujah.
Goliathi alikuwa na nguvu, Daudi hakuwa na nguvu, lakini alimwamini Mungu mwenye nguvu ambaye walikuwa anaitwa Elohim.
Amen.
Amen.
Yeye mwenye nguvu. Napoangalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 16, kuna jina lingine ambalo linatumiwa kuhusu huyu Mungu. Mwanzo 16 mstari wa 13 inaitwa El Roi. Maana ya El Roi ni the strong one who sees, mwenye nguvu anayeniona. Amen. Nataka uelewe ya kwamba yeye ana nguvu zote, na anapokuwa na nguvu zote, vile vile ni mwenye nguvu anayekuona. Napoangalia hali ambayo yule alimwita Mungu mwenye nguvu anayemwona, akasema leo nimemwona yule mwenye nguvu anayeniona. Kona huyu mama alikuwa kwa shida ya kwamba amefukuzwa mahali ambapo alikuwa, na anapofukuzwa mahali ambapo alikuwa, ako na mtoto, na huyo mtoto wake hana chakula, yeye mwenyewe hana chakula. Nataka umwelewe Mungu unayemwabudu. Kwa hivyo huyu mama alipoenda, ikawa ya kwamba mtoto wake hana chakula, mtoto akaanza kulia. Anapolia akasema, sitaki nione mtoto wangu akilia. Akamweka mtoto wake mahali, akaenda akaketi mahali pengine. Anapoketi pale mahali, kwa sababu ya shida ambazo alikuwa anapitia ndani, hataki aone mtoto wake akikufa kwa sababu ya shida. Akiwa pale, Mungu mwenye nguvu akamuonekania. Nataka uelewe, unamwamini Mungu muumbaji mwenye nguvu anayekuona.
Hallelujah.
Sielewi ni mambo gani ambayo unaweza kuwa unapitia ndani katika maisha yako. Wewe ikawa uko kama Daudi, ya kwamba unakutana na kitu katika maisha yako, na unapokutana na lile kitu katika maisha yako unakuwa na wasiwasi, unashangaa itakuwa namna gani? Elewa ya kwamba una Mungu mwenye uwezo wote, na kwa sababu na Mungu mwenye uwezo wote, hebu kapate kumwendea yule mwenye uwezo. Wende kawa uko kwa hiyo shida, kama huyu mama alikuwa na shida, mtoto wake hana chakula, analia, aelewa atafanya namna gani. Huyo Mungu mwenye nguvu anayemwona akamuona.
Amen.
Taka uelewe ya kwamba una nguvu, una Mungu mwenye nguvu anayekuona na atakuona kwa shida ambayo uko nayo.
Hallelujah.
Kwa hivyo huyo Mungu mwenye nguvu anayemwona akamwambia, nataka uondoke. Kuna maji mahali fulani, umpatie mtoto wako. Na akasema ya kwamba na nitambariki huyo mtoto. Alikuwa na wasiwasi, amefukuzwa, aelewa atakuwa namna gani, lakini Mungu akamwambia nitambariki mtoto wako katika maisha yako. Una wasiwasi kwa sababu ya mambo ambayo unapitia ndani. Una wasiwasi kwa sababu ya watoto wako waleo watakuwa namna gani. Nataka uelewe ya kwamba una Mungu anayekuona, Mungu mwenye nguvu ambaye atakusaidia kwa mzigo ambayo uko nao. Leo asubuhi nilikuwa nikiongea na mama fulani, rafiki wetu, akawa ananielezea, naomba uniombee kwa sababu ya mtoto wangu. Nataka uelewe ya kwamba kuna wazazi ambayo wanapitia kwa shida katika maisha yao, Kwa sababu ya watoto wao, na wanaelewa, wanashangaa itakuwa namna gani. Nataka unielewe ya kwamba una Mungu mwenye uwezo, Mungu anayekuona.
Amen.
Huenda ikawa hakuna yeyote ambaye anaona yale mambo ambayo unapitia ndani, lakini elewa ya kwamba una yule mwenye nguvu zote anayekuona, na anakuona kwa nini? Ni kwa sababu ana suluhisho kwa hiyo shida ambayo unapitia ndani. Yote ambayo unaweza kuwa unapitia ndani, uchungu wote ambao unaweza kuwa unapitia katika maisha yako, elewa ya kwamba una yule mwenye nguvu anayekuona na anakuona kwa hiyo shida zako. Amen. Nataka tuangalie huyu Mungu wetu napomalizia katika kitabu cha, kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili. Second Chronicles chapter 20. Elewa ya kwamba una muumbaji, unamwamini Mungu ambaye ni muumba. Second Chronicles mlango wa 20 inatuambia kuhusu mtu mwingine ambaye alikuwa na shida katika maisha yake. It happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them beside the Ammonites came to battle against Jehoshaphat. Jehoshaphat alikuwa ndio kiongozi wa wana wa Israeli. Na anapokuwa kiongozi wa wana wa Israeli, ikawa kuna jeshi ambalo linakuja kupigana pamoja naye. Katika maisha yetu kuna jeshi ambazo zinapigana pamoja nasi, ya kwamba kila mahali ambapo upo ni maadui. Jehoshaphat alikuwa na maadui wengi katika maisha yake. Kumbuka, wanasema ya kwamba tulikuwa na Waamoni na tukawa na watu wengine ambao hawakuwa Waamoni. Kwa hivyo yeye anapodhania ya kwamba anapigana na hili jeshi, kuna wale wengine ambao wanatoka mahali pale. Maisha ya mwanadamu yanakuwa maisha ya challenges. Neno la Mungu nasema namna gani? Then some came and told Jehoshaphat, saying, "A great multitude is coming against you from beyond the sea." Jeshi kubwa linakuja kupigana pamoja na wewe, wako ng'ambo ya hiyo bahari. Unapoangalia jeshi, haupigani na mtu mmoja, unapigana na watu wengi, na wewe uko mmoja. Kama ni nchi, wewe ni nchi yako peke yako, lakini kuna mataifa mengine yenye yamekuja kinyume cha nchi yako. Utafanya namna gani? Amen. Mstari wa 3. And Jehoshaphat feared. Jehoshaphat akaogopa. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Unaposikia ya kwamba unashambuliwa na watu wenye wana uwezo kuliko wewe, kitu ambacho kitaingia ndani yako ni uoga. Nitafanya namna gani? Amen. Huenda ikawa kati yetu kuna lile jeshi ambalo linakushambulia, Na unakuwa na wasiwasi katika maisha yako, nitafanya namna gani? Nataka uelewe Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu muumba.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho Jehoshaphat alifanya alipoambiwa, akaogopa, and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah.
Amen.
Yeye alipoogopa, ako na wasiwasi, jeshi linamshambulia, aelewe atafanya namna gani, akapata suluhisho ya kwamba wacha nimtafute Mungu.
Amen. Wow.
Kwa challenges zote ambazo unapitia ndani katika maisha yako, solution ya kwamba wewe hata kama umeogopa, hebu kapate kumtafuta Mungu,
Hallelujah.
Praise God.
ya kwamba Mungu, haya mambo mimi siwezi.
Kweli.
Mungu, kuna uchungu ambao ninapitia ndani. Tazama, kuna wale ambao wananishambulia na mimi mwenyewe sina uwezo. Mungu, ninakutafuta wewe munayeumba, ukapate kuniumbia suluhisho.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka uelewe ya kwamba huyo Mungu ambaye ni muumba ni Mungu ambaye ana suluhisho katika maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo yeye akaamua aanze kumtafuta Mungu katika maisha yake. Sielewi ni mambo gani ambayo unaweza kuwa unapitia ndani katika maisha yako, ya kwamba limekuwa ni jeshi na unakuwa na wasiwasi. Unapokuwa na ile wasiwasi, unapokuwa na uoga, usiwe na uoga na utoroke. Kuwa na uoga na umkimbilie Mungu.
Amen. Hallelujah.
Huyo Mungu unapomkimbilia, yeye ndiye aliye na suluhisho katika maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo alipomtafuta Mungu, watu wote wakawa wameogopa. Mstari wa 12 anaomba, anamwambia, "Oh our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you." E Mungu wetu, hatuna uwezo na juu ile kufanya, lakini macho yetu yako juu yako.
Amen.
Unapokuwa na hiyo challenge katika maisha yako, nataka uelewe, unamwambia Mungu ya kwamba mimi sina uwezo.
Kweli.
Mungu, mimi sijui nitafanya namna gani, lakini ninakuangalia wewe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kumwangalia Mungu, Mungu akose kumwangalia katika maisha yake.
Hallelujah.
Pendwa, nataka uelewe ya kwamba unamwamini Mungu anayeumba, Mungu ambaye anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia.
Amen.
Wewe ikawa una yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, hauelewi utafanya namna gani, hebu kapate kuchukua macho yako umwelekezee huyo Mungu, kwa sababu huyo Mungu ana uwezo.
Hallelujah.
Yehoshafati hakuwa na uwezo wote. Yehoshafati akamwambia Mungu, mimi sina uwezo. Mungu, mimi sina mamlaka. Hili ni jeshi ambalo ni kubwa kuniliko. Hili ni jeshi ambayo hata kama ni silaha, wana silaha kuliko mimi, lakini macho yangu yanakuelekeza wewe peke yako. Amen.
Amen.
Then the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly.
And he said, "Listen, all you of Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you, King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours, but God's." Amen.
Amen.
Anapokuwa katika hiyo hali, yeye ana wasiwasi, ameenda amemwambia Mungu, angalia, macho yangu yako kwako. Neno la Mungu linakuja, kaambia, nyinyi yote Israeli na nyinyi nyote ambao mnaishi Yerusalemu, msiogope kwa sababu ya hili jeshi kuu. Sielewi ni jeshi gani unakutana nalo katika maisha yako. Umekuwa na wasiwasi kwa sababu ya hilo jeshi. Mungu anasema usiogope kwa sababu ya hilo jeshi. Unamwabudu Mungu anayeumba, Mungu anayetengeneza ushindi kwa ajili yako. Anasema usiogope kwa sababu ya hilo jeshi. Huenda ikawa kuna yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako. Huenda ikawa mambo ambayo unapitia ndani yamekuzidi mpaka unakuwa na wasiwasi kama Jehoshaphat. Mungu anasema ya kwamba usiogope, kwa sababu vita sio zako, vita ni za Mungu.
Amen.
Wakati unapochukua vita zako unampatia Mungu, unamwambia Mungu, mimi sielewi kupigana, hebu kapate kunipigania. Mungu atakupigania na Mungu atakupatia ushindi. Kwa hivyo neno la Mungu likaja na ikasema, usiogope kwa sababu vita sio zako, bali ni za Bwana.
Hallelujah.
Usiogope wala usiwe na wasiwasi. Tomorrow go down against them. They will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. You will not fight, you will not need to fight in the battle. Position yourselves, stand still, and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem.
Praise the Lord.
Do not be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you.
Praise the Lord.
Nataka nikuambie ya kwamba hizo vita ambazo unapitia katika maisha yako sio vita zako, ni vita za Mungu.
Amen.
Usiwe na wasiwasi kwa sababu ya yale mambo ambayo unapitia ndani, kwa sababu huyo Mungu anayekupigania atakupigania.
Hallelujah. Amen.
Mungu atakupatia ushindi.
Hallelujah.
Waisraeli wakati walikuwa na ile wasiwasi katika maisha yao kwa sababu ya yale mambo ambayo wanapitia ndani, ya kwamba adui amekuja, wana wasiwasi ya kwamba Mungu anawaambia msiogope, kwa sababu Mungu atakupigania.
Thank you, Lord.
Vita sio zako, vita ni za Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Wewe hautahitaji kupigana hizo vita, lakini wewe kuwa tayari. Position yourselves, stand still and see the salvation of the Lord. Simama imara na uone wokovu wa Mungu katika maisha yako. Na nakwambia ya kwamba unamwabudu Mungu anayeumba, Mungu aliye na ushindi, Mungu aliye na njia katika maisha yako. Yale mambo ambayo huenda ikawa unapitia ndani, ole uchungu ambayo huelewi ya kwamba utatoka namna gani. Neno la Mungu linasema, hebu kapate kusimama na uone ushindi wa Mungu.
Huyu Mungu anayekupigania, Mungu anayetengeneza njia, God who is a creator, atatengeneza njia kwa ajili yako.
Amen.
Tunapoendelea vile ilivyokuwa, ya kwamba wao waliposition katika maisha yao, lakini maadui walipokuja, ikawa wale maadui wanaanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe.
Hallelujah.
Pendo, nataka uelewe ya kwamba huyo adui ambaye anakuja kinyume chako ataenda atapigana yeye mwenyewe kwa adui wako, na wao wenyewe wataangamia mbele zako,
Hallelujah.
kwa sababu Mungu wako ni Mungu anayepigana.
Amen.
Mungu wako ni Mungu anayeumba.
Hallelujah.
Mungu wako ni Mungu anayeumba ushindi kwa ajili ya maisha yako.
Praise the Lord.
Na nataka ukapate kumwona akikupigania, akikupatia ushindi, kwa sababu ni Mungu mwenye ushindi.
Asante Yesu.
Yehoshafati hakuwa na chochote chenye angelifanya, alimwambia tu Mungu, macho yangu yanakuelekea, na Mungu akamwambia position yourself, na utaona maadui wakipigana wao wenyewe kwa wenyewe, na utaona wale maadui wako wakianguka mbele zako. Sielewi ni kitu gani ambacho unapitia ndani katika maisha yako, lakini kitu ambacho nataka uelewe ni ya kwamba yule Mungu ambao unamwabudu ni Mungu anayeumba.
Amen.
Kama alikuumba wewe, atakuumbia na ushindi wako.
Hallelujah.
Kama alikuumba wewe, atakuumbia na njia yako.
Amen.
Kama alikuumba wewe, atakupatia yale ambayo unahitaji maishani mwako, kwa sababu yeye ni muumba. Kwa hivyo karibu ukapate kumwangalia na umwambie Mungu, nataka ukamniumbie ushindi wangu.
Amen.
Jehoshaphat aliumbiwa ushindi wake. Daudi aliumbiwa ushindi wake.
Hallelujah.
Nataka ukapate kumwona Mungu anayekuumbia ushindi. Huyu mama akiwa pale na mtoto wake anashangaa itakuwa namna gani. Nataka uelewe ya kwamba huyo Mungu ana ushindi kwa ajili yako katika maisha yako. Anapokuwa na wasiwasi aelewe atafanya namna gani, huyo Mungu akamuumbia Hagar akampatia ushindi. Wewe ikawa una wasiwasi kama Hagar kwa sababu ya mtoto wako, uelewe mtoto wako itakuwa namna gani. Nataka uelewe ya kwamba Mungu ana ushindi kwa ajili yako. Wewe ikawa kama Daudi, hauelewi iko namna gani. Nataka uelewe ya kwamba Mungu ana ushindi kwa ajili yako.
Amen.
Wewe ikawa kama Jehoshaphat na wana wa Israeli wote, hauelewi itakuwa namna gani. Chenye nataka uelewe ya kwamba Mungu ana ushindi kwa ajili yako.
Amen.
Ni Mungu aliye muumbaji, atakuumbia chochote kile ambacho unahitaji maishani mwako. Wengi ambao wanamwamini Mungu wameona Mungu akiwapigania, akiwapatia ushindi. Na hivi sasa tumekuja kutangaza ya kwamba huyo Mungu mwenye ushindi. Kuna wengi katika Biblia walikuwa wanamwamini Mungu, hawaelewi ya kwamba itakuwa namna gani, na Mungu mwenyewe anawafungulia njia na mambo inakuwa sawa.
Amen.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, wewe mwamini Mungu na uone ushindi wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Hebu tusimame. Wende ikawa kuna ile challenge ambayo unapitia ndani katika maisha yako, ya kwamba mambo yamekuwa magumu, hauelewi itakuwa namna gani, una wasiwasi katika maisha yako, labda kwa sababu ya ile habari ambayo ulipokea Vile Jehoshaphat alipopokea habari ikampatia wasiwasi nyingi katika maisha yako. Nataka na wewe ukapate kuchukua tu nafasi ya kwenda mbele za Mungu na umwambie Mungu, hii ina wasiwasi katika maisha yangu, lakini nataka ukapate kunipatia ushindi, na Mungu mwenyewe atakupatia ushindi. Hebu ukapate tu kuongea na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, wewe ni mwema. Baba yangu, wewe ni mwaminifu,
Huyo Mungu ambaye ana ushindi kwa ajili yako.
unatawala milele yote,